Mheshimiwa Profesa Ndakidemi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nami nianze kukushukuru kwa kunipa fursa hii, na kwa namna ya pekee kabisa nimshukuru waziri na mwenyekiti wa kamati kwa hotuba nzuri ambayo tumeielewa vizuri sana. Mheshimiwa Spika, mimi nitachangia kwenye eneo la changamoto zinazowakabili walimu wa shule za msingi na za sekondari hapa nchini, shule za serikali. Mheshimiwa Spika, wote tunakubaliana kimsingi kabisa kwamba walimu kwenye jamii yetu ni watu muhimu sana, ni watu wenye kazi, wanaofanya kazi ya wito, kazi ya wito kutoka kwa Mungu kabisa, na wanatusaidia sana kufundisha watoto wetu kuanzia elimu ya awali pale kindergarten mpaka kufika sekondari form 5 na form 6. Mheshimiwa Spika, wabunge tuliomo humu ndani tutakubaliana kwamba wote tumepitia kwenye mikono ya walimu kwa namna moja au nyingine, tumefundishwa na hawa watu. Lakini Mheshimiwa Spika, nasikitika kusema pamoja na hawa watu kuwa muhimu sana, serikali tumewasahau. Kuna vitu ambavyo haviko sawasawa na kuna malalamiko makubwa sana kutoka kwa walimu wetu. Mheshimiwa Spika, niseme tu, zamani walimu walikuwa wanatamba, rais wa kwanza alikuwa mwalimu, awamu ya kwanza. Awamu ya pili alikuwa mwalimu. Awamu ya nne walikuwa wanamuita shemeji yetu. Awamu ya tano alikuwa ni mwalimu na mama alikuwa mwalimu. Lakini pamoja na yote haya, pamoja nao wanakuwa na bahati ya kuwa na viongozi wa kuwa serikali kama walimu, wamebaki kama yatima. Stahiki zao hatujaziangalia sana kama serikali. Mheshimiwa Spika, kuwasahau huku serikali kuwasahau kwa kiasi kikubwa, nitaeleza tu machache ambayo yanatoka rohoni kwangu, kumewafanya walimu wetu wafundishe wakiwa na msongo mkubwa sana wa mawazo. Walimu wengi hawafurahii kazi kwa sababu wanaona kama vile tumewasahau. Mheshimiwa Spika, walimu wetu wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Nitatoa mfano tu, mwaka 2016 serikali ilipunguza wafanyakazi na idadi ya walimu ilipungua kwa kiasi kikubwa. Na baada ya hii idadi kupungua, serikali ni kweli imeshafanya jitihada za kuongeza walimu, lakini haijaenda na idadi ambayo inatakiwa, ambapo mwalimu anatakiwa afundishe wanafunzi 45 kwenye darasa moja, ukilinganisha Mheshimiwa Spika na walimu 33 ambao ni idadi ambayo iko kwenye shule za private. Hiyo Mheshimiwa Spika imeshapelekea tukawa na ufaulu ambao sio mzuri sana. Wanajitahidi na tunawalaumu kwamba saa nyingine labda wafanye kazi vizuri, ni kwa sababu ya changamoto ambazo nitazitaja. Mheshimiwa Spika, walimu wetu wana changamoto nyingi na niende haraka haraka tu. Changamoto ya kwanza Mheshimiwa Spika ni mishahara midogo. Mheshimiwa Spika, walimu wanaingia kazini kuanzia saa 1 asubuhi, wanafunzi wanashika namba, wanatoka jioni. Akirudi nyumbani hana hata muda wa kufanya vitu vingine, anaanza kusahihisha kazi ambazo amewapa wanafunzi, na baada ya kusahihisha anaanza kuandaa somo la kesho. Kesho yake ni hivyo hivyo. Kwa hiyo maisha yao kusema ukweli ni kazini, ni wito. Muda wote wanaotumia kwenye kufanya hii kazi, na sio kama sekta nyingine ambazo wao wanasafiri wanapata per diem. Hawa watu huwa ni kwenye kituo chake cha kazi kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa mwisho, kama hajapata fursa ya kwenda kusahihisha mitihani. Sasa Mheshimiwa Spika, mshahara wa shilingi 420,000 kwa mwalimu wa shule ya msingi au 560,000 wanaopata, alipie nyumba, anunue, avae vizuri ili aonekane ni kioo kwenye jamii, ale vizuri, achangie kwenye jamii, shughuli za kijamii kama wananchi wengine. Hizi hela hazitoshi, ni ndogo sana Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nitapendekeza baadaye nini kifanyike pale. Na changamoto ya pili ambayo walimu wetu wanakumbana nayo ni madaraja. Wengi wao hawapandishi madaraja kwa muda unaostahili. Mwalimu anaweza akawa amekaa miaka 10 hajapanda daraja, Mheshimiwa Spika, na hii ina effect kubwa sana kwenye maisha yao wanapostaafu. Kwa hiyo hili nalo ni jambo muhimu ambalo ningependa tuliangalie kwa pamoja ili tuwasaidie wapande madaraja kama sekta nyingine ambazo zinapanda madaraja, Mheshimiwa Spika. Na ni takwa la kisheria kwamba kila baada ya mwaka mmoja watumishi wanaendaga likizo na wanalipiwa na serikali. Walimu wengi walioko kule vijijini hawalipwi zile pesa za kwenda likizo, na hii ni shida. Mishahara ni midogo, Mwisho wa mwaka ukifika hawezi kujisafirisha kwenda nyumbani. Kwa hiyo naomba tuwaangalie kwa mazingira ambayo wanafanyia kazi, Mheshimiwa Spika. Kitu kingine ni uhamisho. Kuna walimu wameshahamishwa kwenye maeneo ya kazi, lakini kwa bahati mbaya kutokana na ufinyu wa fedha hawajalipwa pesa za uhamisho, na kuna madeni ya posho za kuhama, hela ya kujikimu na pesa za kufunga mizigo. Kwa hiyo naomba hii changamoto nayo tuiangalie kwa namna ya pekee ili tuweze kuwapa moyo walimu wetu kule walipo. Changamoto ya tano, Mheshimiwa Spika, ni madeni ya kwenda kwenye masomo. Walimu wengi wanaendaga kusoma, kuna wachache wanaopata fursa ya kwenda kusoma, na wanapokwenda kusoma kuna sheria inaruhusu wapate pesa ya kwenda kwenye masomo. Kuna madeni makubwa sana kwenye halmashauri zetu na hawajalipwa hizi pesa. Changamoto ingine kubwa, Mheshimiwa Spika, ni madeni ya posho za madaraka kwa maafisa elimu wa kata. Kuna posho ya madaraka pia kwa wakuu wa shule na walimu wakuu. Mheshimiwa Spika, hii ni changamoto, na ili kuwapa motisha walimu wetu ambao ndugu zangu wote tumepitia kule, Mheshimiwa Spika, tuwasaidie hao watu nao wajisikie kwamba ni sehemu ya ajira katika nchi hii. Changamoto ya saba, Mheshimiwa Spika, ni nyumba za kuishi za walimu wanaoajiriwa kule vijijini. Wenzangu wameshalisemea hili na mimi nasisitiza kabisa ni muhimu tuwajengee walimu hasa wale wa kike wanaokwenda kwenye mazingira magumu kule vijijini wapate nyumba za kuishi, otherwise wanaishiaga kuwa na maisha magumu sana. Utakuta anaishi ambavyo sio maadili ya Kitanzania kutokana na shida ambazo ziko kule. Mheshimiwa Spika, pamoja na changamoto zote ambazo walimu wanapambana nazo, mimi ninawashukuru sana na ninawapongeza. Wameendelea kufanya hii kazi kwa upendo, hawajagoma, wakishirikiana na vyama vyao vya bodi zao za vyama vyao vya taaluma, wamekuwa watiifu sana na wameendelea kufundisha watoto wetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba nishauri serikali mambo machache yafuatayo. Kutokana na umuhimu wa hii sekta, na specifically hapa nazungumzia walimu, na naishauri serikali, Mheshimiwa Spika, itafute pesa mahali popote zilipo, kama ni huku ndani ama nje ya nchi, tuhakikishe tunatatua hizi changamoto ambazo zinawakabili walimu wetu. Changamoto ambazo na shauri tuzitatue, kwanza tuwalipe mishahara mizuri ikiwezekana. Dada yangu Umi, tujipigepige tupate pesa. Hawa watu wanafanya kazi kwenye mazingira makubwa magumu sana, walipwe mishahara mizuri angalau ifanane fanane na wale wanaofundisha shule za private. Ushauri wangu wa pili, Mheshimiwa Spika, ni kwamba napendekeza wapandishwe madaraja kwa wale waliochelewa, ikiwezekana tuwapandishe, kuna kitu wanakiita mserereko, tuwapandishe madaraja kwa kutumia ule mtindo wa mserereko. Kama mtu miaka 10 alitakiwa awe kwenye daraja fulani, sasa hivi ufanyike utaratibu uhakikishe wamepata hayo madaraja yao, kwa sababu watakapostaafu ule mshahara wa mwisho unamsaidia sana kwenye maisha yake ya uzeeni. Mheshimiwa Spika, ushauri mwingine ni kwamba napendekeza tutafute pesa kama wenzangu walivyosema, tuwajengee walimu shule kule walipo. Kama tumeweza kujenga mabarabara, ni nini kinatushinda kuwajengea walimu hasa wale wa vijijini nyumba za kuishi ili wasidhalilike kule waliko? Ushauri wa nne ni madeni ambayo yapo. Napendekeza serikali ijitahidi ilipe likizo kwa wale ambao hawajalipwa, walipe posho za madaraka ambayo hawajalipwa na zile za uhamisho na posho za kwenda masomoni.
Asante sana Profesa.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana. Huyo ni Profesa Patrick Ndakidemi, Moshi Vijijini.